Ni wazi kwamba watu wengi hupenda kupata mafanikio kutokana na elimu wanayoisoma. Wazazi wengi hupenda kuona watoto wao wakifanikiwa katika masomo yao na kuanza kufanya maisha kwa mafanikio. Kuna maana nyingi sana zilizofanywa katika kuitafsiri elimu. Wengine wanasema elimu ni ufunguo wa maisha na tafsiri nyinginezo. Atakumbukwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika moja ya hotuba zake aliposema, elimu sio njia ya kuukimbia umasikini, bali kupambana nao. Hapo miaka ya nyuma kidogo, taifa lilishuhudia uhaba mkubwa wa wataalamu katika fani mbalimbali, na hivyo kuwepo hitaji la kuwa na programu mahususi ya kupata wataalamu hao kutoka vyuo vya ndani. Hivyo mwaka 1997 serikali iliunda Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE ili kusimamia na kuendeleza ubora wa mafunzo ya elimu ya ufundi nchini. Leo nataka nikujuze kidogo kuhusu elimu ya vyuo vya ufundi Tanzania na baraza linalosimamia vyuo hivyo maarufu kama NACTE. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE, likiwa na jukumu la kusimamia vyuo vya elimu hiyo nchini, lina jukumu la kuweka sera, kanuni na taratibu za kudumisha viwango vya ubora wa elimu na mafunzo ya ufundi nchini Tanzania. Naona nataka kujifunza mengi. Huyu hapa ni Dr. Adolf Rutayuga ambaye ni katibu mtendaji wa NACTE.
Baraza ni chombo kilichoanzishwa kwa sheria ya Bunge sura namba 129 kikiwa na jukumu la kusimamia na kuratibu mafunzo yanayotolewa na vyuo vya ufundi nchini. Kwa hasa kazi kubwa ya baraza ni kuhakikisha kwamba mafunzo yanayotolewa na vyuo vya ufundi yanakuwa na ubora unaokubalika kwenye soko la ajira. Kwa hiyo jukumu kubwa hasa la NACTE ni kuhakikisha kwamba tunasajili vyuo vinavyotoa mafunzo hayo na kuhakikisha kwamba vinapewa ithibati, ambayo ni hatua zinazokisaidia kujihakikishia kwamba vyuo vina ubora unaokubalika kitaifa na kimataifa.
Tunaambiwa moja ya dira ya NACTE ni kujenga mfumo bora na madhubuti wa kitaifa wa kusimamia ubora wa elimu na mafunzo ya ufundi kwa lengo la kupata wahitimu wenye viwango vya ubora unaokubalika kitaifa na kimataifa. Naambiwa zaidi ya 80% ya wataalamu walioko sokoni walipitia vyuo mbalimbali Tanzania vilivyo chini ya uangalizi wa NACTE, na mpaka sasa baraza limesajili vyuo zaidi ya 540 Tanzania nzima.
Wanafunzi wanaofundishwa, na malengo hasa ya ufundishaji ni kumtoa mtu ambaye anaweza kufanya kazi fulani kwenye dunia ya kazi. Ufundishaji unalenga hilo. Na wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo hivi kwa kweli wanatoka wameiva.
Daima huwa naamini kwa kuona. Mara nyingi sipendi kuambiwa na kuamini kwa kusimuliwa. Naamua kufunga safari kwa baadhi ya watu waliosoma kwenye vyuo vilivyo chini ya NACTE na kuitafsiri elimu hiyo katika vitendo na uhalisia. Safari yangu inaanzia Kurasini jijini Dar es Salaam, ninapokutana na kijana wa Tanzania aliyepita chuo cha teknolojia Dar es Salaam DIT ambacho kipo chini ya NACTE. Anaitwa Rumishaeli Mushi. Rumishaeli ni mmoja kati ya vijana walioamua kuitafsiri elimu aliyoipata chuoni humo kwa vitendo. Uhandisi wa makenika unatafsirika hapa, lakini yote haya ni kwa mitaala inayozingatia umahiri chini ya usimamizi wa NACTE.
Elimu ya vyuo vyetu hasa vinavyosimamiwa na NACTE ina uwanda mpana zaidi kwa kijana yoyote ambaye anataka kujiajiri mapema au kupata mafanikio mazuri mapema kwa upande wa technical, hata kwa upande wa just normal knowledge. Mtu anakuwa ni very quick to learn, alafu ni flexible kufanya kitu cha aina yoyote kwa elimu anayoipata pale.
Rumishaeli anatoa wito kwa wale wanaotaka kusoma elimu ya juu na kufanikiwa mapema kwa yale wanayotaka kuyafanya.
Ushauri mkubwa naopenda kuwapa vijana na wale wote ambao wanamaliza shule za sekondari ni kwamba elimu ya technical education inayotolewa na vyuo vyetu ni nzuri na ni bora na itakupa faida ya kuweza kujiajiri mwenyewe mapema zaidi, tofauti na vile vinginevyo ambavyo watu wanafikiria.
Nikiwa bado kwenye uhandisi, nakutana na Abraham Loishie. Huyu ni mhandisi wa majengo kutoka kampuni ya Advanced Engineering Solutions. Akiwa amefanya kazi nyingi za uhandisi, hapa anaeleza elimu aliyoipata chini ya vyuo vilivyoko chini ya NACTE inavyomsaidia.
Tulifundishwa mazoezi mbalimbali kwa kutumia vifaa tofauti tofauti ambavyo pia kwa sasa kazini tunavitumia. Lakini pia teknolojia imekuwa zaidi, nikimaanisha kwamba kuna baadhi ya vifaa vingine ambavyo kwa sasa tunatumia ambavyo pia kwa wakati ule hatukuvipata, lakini kimsingi vina uhusiano wa moja kwa moja na kitu ambacho tunakifanya sasa hivi.
Teknolojia ya kudhibiti mwendo kwenye mabasi ni teknolojia iliyozoeleka kutoka nchi za nje kwa kipindi cha nyuma. Lakini kwa sasa, kupitia mitaala inayozingatia umahiri chini ya usimamizi wa NACTE, teknolojia hiyo inapatikana kwa wataalamu wa ndani. Hivi umeshawahi kuwajua wanaotengeneza vidhibiti mwendo kwenye mabasi na wanaeleza elimu ya ufundi ilivyowasaidia?
Elimu ya vyuo vya ufundi chini ya usimamizi wa NACTE ni nzuri kwa sababu kwanza inasaidia kupunguza mlolongo wa vyuo mbalimbali kutoka hatua hii kwenda hatua hii, kutoka hatua hii kwenda hatua hii, na kupunguza pia gharama za masomo kwa sababu tunatumia muda mfupi na kuweza kupata ujuzi wa hali ya juu kwa vitendo. Sisi kama TELA imekuwa mfano wa kuigwa kwa sababu hata wakurugenzi wote wamepitia vyuo vya ufundi. Kifaa hiki kina sehemu kuu mbili, ambao kuna sehemu ambayo inachukua umeme mkubwa kutoka kwenye gari ambao ni zaidi ya 12 mpaka 48, inategemea na gari linatoa umeme kiasi gani. Baada ya hapo kifaa hiki kitabadilisha umeme kuwa umeme mdogo ambao unaweza kuingia kwenye kifaa kidogo ambacho ndio GPS module kwa ajili ya mawasiliano ya kifaa pamoja na mfumo wa Sumatra.
Na washauri wanafunzi ambao wana apply this year au huko mbeleni, wakifikiria option ya kusoma, wa apply vyuo ambavyo viko chini ya NACTE kwa sababu vinawapa uwezo wa mafunzo zaidi. Ni very technical sana, kwa hiyo itakusaidia wewe katika soko ukitoka shuleni.
Mtu mmoja ananiuliza, hivi hawa NACTE wanasimamia mitaala ya huduma za afya? Licha ya kunifikirisha kidogo, nafunga safari mpaka kwa Felista Sakaya. Huyu ni mganga msaidizi wa afya aliyesoma kwenye chuo cha Cam College kinachofundisha kozi za afya. Felista ananambia hakupata tabu kabisa alipoingia kazini kutokana na kile alichokisomea chuoni kwao.
Mitaala ambayo iko chini ya NACTE au mitaala ya NACTE imebezi sana kwenye practical, yani vitendo zaidi, kitu ambacho hata ukifika kazini inakuwa tayari ulishajifunza vingi. Kwa hata mwanafunzi katika kufundishwa anakuwa ashafahamu, hata akifika kazini inakuwa sio kazi ngumu tena, kwa sababu kule alibezi sana kwenye vitendo. Kwa hiyo huku inakuwa tayari alishaanza kufanya kazi hata kabla hajaingia kazini.
Kwa kuwa niliambiwa vyuo vilivyopo chini ya NACTE vipo Tanzania nzima, naamua kubadilisha upepo na kwenda zangu jijini Arusha. Sifa moja kuu ya jiji hili ni utalii, na mimi nikataka kujua ni kwa namna gani mitaala ya vyuo vilivyo chini ya NACTE vimesaidia kukuza sekta hii adhimu nchini. Naambiwa hapa watalii hufundishwa kufanya vitu tofauti, hasa kwenye utalii wa kitamaduni.
Elimu yangu ni level ya diploma na nimesoma Tourism and Wildlife Management. Kazi kubwa tunayoifanya katika shirika letu hapa ni kupokea wageni kutoka sehemu mbalimbali duniani, na wageni hawa lengo lao kubwa wanakuja kusoma historia na tamaduni za Watanzania kwa ujumla. Lakini hapa kwetu wanakuja wanasoma historia ya Wameru. Wanaposoma historia ya kabila la Wameru, pia wageni hawa wanapata nafasi ya kujifunza baadhi ya shughuli tunazozifanya.
Kilimo na ufugaji ni moja kati ya sekta muhimu sana kwa taifa, na ndiyo maana NACTE nao wakaona umuhimu wa kuleta mtaala katika sekta hiyo ambayo imefanikiwa kuwakomboa baadhi ya watu katika kufanya kilimo cha kisasa pamoja na ufugaji wenye tija. Zena Mshana ni mzalishaji wa mbegu za viazi lishe. Zena anatengeneza unga wa uji kwa ajili ya vitamini.
na kufanya kilimo cha kisasa. Zena, hemu tuambie kidogo kuhusiana na namna elimu uliyoipata ilivyokusaidia kuwa hapa ulipo.
Sisi tumebezi zaidi katika kuongeza thamani bidhaa ambazo zinatokana na viazi lishe pamoja na mahindi lishe. Kwa hivyo pia tunafanya vines multiplication ambao ni uzalishaji wa mbegu. Nikiwa kama mhitimu wa chuo cha uhasibu Arusha, ninafurahi kwa sababu elimu niliyoipata pale imeni motivate sana, hasa kufikiria kujiajiri na kuweza kuona umuhimu wa kutafuta kipato na umuhimu pia wa kusaidia watu wengine ambao wamemaliza vyuo lakini hawapati ajira.
Nikiwa Arusha pia nakutana na dada Christina Vincent ambaye ni mfugaji wa kisasa wa bata. Je, Christina anasemaje kuhusu elimu aliyoipata na shughuli anazozifanya?
Elimu ambayo nimeipata katika chuo ambao kiko chini ya NACTE imenisaidia kupata, yaani hiyo elimu imenisaidia kutokana na watu niliokutana nao. Time niko chuo huwa tunaendaga field. Katika zile field tunazoenda tunakutana na watu tofauti tofauti. Katika kukutana na watu tofauti tofauti unapata contact za watu. Nilifanya field Kaliua na mimi nilivutiwa sana kwa sababu nilikuwa bado sijaanza kufuga pia, yani na nilikuwa sijawahi kumla bata. Tukiwa Kaliua nikapata nafasi ya kukutana na mama mmoja ambaye alikuwa ni mfugaji wa bata.
Jiji la Arusha pia linatambulika sana kwa sekta ya madini, lakini sekta hii ilionekana kama ni ya wanaume pekee. Mitaala ya vyuo vya NACTE ikautambua mtaala wa kuchonga mawe ya madini kwa kuzingatia usawa wa kijinsia.
Mafunzo ya ukataji mawe awali ilionekana kuwa ni mafunzo ya wanaume tu na ni kazi iliyokuwa ikifanywa na wanaume, lakini kwa sasa tumejionea ni wanawake wengi wanafanya hii kazi kwa ufanisi mkubwa kuliko hata awali ambapo wanaume walikuwa wakifanya hiyo kazi.
Baada ya kupita na kujionea yote hayo, napita kwenye chuo cha usafirishaji nchini NIT. Lengo langu ni kujua ni kwa vipi wanashirikiana na Baraza la Elimu ya Ufundi nchini NACTE katika kutengeneza mitaala. Licha ya kuambiwa chuo hiki pia kimeleta mtaala wa matengenezo ya ndege, lakini lengo langu likabaki pale pale, kikiwa kama moja ya chuo kilicho chini ya NACTE. Nikataka kufahamu ni kwa namna gani wakuu wa vyuo hushirikiana na NACTE katika kuandaa mitaala yao.
Hatua ya kwanza huwa tunakaa na wadau. Wadau wanatoa mahitaji yao. Sasa baada ya kuwachukua hayo maoni yao, huwa tunayaandika, tunawarudishia, wanayahakiki na kuthibitisha kwamba kweli haya ndiyo mahitaji ya wataalamu ambao wanaowahitaji. Sasa sisi kama wataalamu wa ufundishaji tunayabadilisha yale mahitaji kwamba ili mtu aweze kufanya kazi hii lazima asome somo hili na hili. Kwa baada hapo tunautengeneza ule mtaala ukijibu sasa yale matakwa ya wadau. Na tukishautengeneza ule mtaala huwa tunawashirikisha tena wadau. Na baada ya hapo sasa chuo kwa maana kwa mfano NIT tulipotengeneza huu mtaala wa uhandisi wa matengenezo ya ndege, tunawapelekea sasa Baraza la Ufundi Taifa NACTE, na wao wanaita jopo la wataalamu kuuhakiki huo mtaala. Wakisha uhakiki, kabla ya kupasisha, wanakuja sasa kukihakiki chuo, kwa maana ya kuhakiki idara husika ambayo itakuwa inafundisha huo mtaala.
Takribani 80% ya jumla ya wahitimu wote walio sokoni katika sekta mbalimbali wametoka katika vyuo vya elimu ya ufundi nchini vilivyo chini ya NACTE, kwani mpaka sasa wanasimamia vyuo 540, huku vyuo 221 vikiwa ni vya serikali na vyuo 319 vikiwa ni vya binafsi. Uchumi wa viwanda kwa asilimia kubwa umetafsiriwa na wahitimu hawa waliopita katika vyuo vyenye mitaala inayozingatia umahiri chini ya usimamizi wa NACTE. Tumewaona wakifanya vitu tofauti na kuchangia pakubwa katika kuinua uchumi wa nchi. Wamefanikiwa kutoa ajira nyingi kwa Watanzania wengine waliohitaji ajira, lakini pia kukuza na kutoa huduma za ndani kwa kampuni zao za ndani ya nchi. Hakika NACTE ni moja ya wakombozi wa uchumi wa viwanda Tanzania.
Elimu.
Na mafunzo ya ufundi.
Kwa maendeleo
Ya uchumi wa viwanda.
Elimu na mafunzo ya ufundi kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda.
Elimu na mafunzo ya ufundi kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda.